Mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na habari ambayo inamuhusu mwanadada Zuchu kuelekea katika show ambayo inaenda ku happen kule Kenya. Kama unavyoelewa ni kwamba hivi karibuni bwana, kuna hizi show za CAF African Nation au hii ni Championship Finals, ambapo huko bwana ni kwamba Zuchu amepata nafasi ya kuwa ni moja kati ya wadada ambao wanaenda ku headline hiyo show. Hebu imagine msanii kutoka Tanzania, mwanadada Zuchu kutoka WCB ndiye performer headliner, yani ndiye main event pale katika show hiyo. Hilo sio jambo dogo kuona kwamba msanii kutoka WCB Tanzania ndio anakuwa main character, main act katika show kubwa ya CAF huko Kenya. Aha, bwana, hili ni jambo ambalo kiukweli limewafurahisha watu wengi sana, wadau mbalimbali wamekuwa very excited kuona kwamba Zuchu anapata nafasi au amepata hiyo nafasi akiwa kama msanii wa Tanzania anaenda kuwa show headliner huko katika mashindano ya CHAN Championship kwa mwaka huu ambayo yatafanyika huko Kenya. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana kusema ule ukweli, na watu wengi sana wamekuwa very excited. Lakini kama unavyoelewa bwana, katika mafanikio au pale unapoinuka au pale unapofanya jambo kubwa, basi moja kwa moja fitna, figisu na vitu fulani hivi vya chini chini lazima vianze kuibuka, na hicho ndicho ambacho kimeibuka kwa upande wa mwanadada Zuchu. Kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali huko Facebook kwa mfano, kuna peji ambayo imeenda kuripoti. Nadhani hii ni peji ya kutoka pande za Kenya, ambapo peji hii bwana imeripoti jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana, na imebidi WCB pamoja na fan page ya Zuchu walikanushe haraka iwezekanavyo lisije likaleta ukakasi katika show ambayo Zuchu anaenda kufanya huko Kenya.
Gonna scare the fear itself.
Bwana, hii inaitwa Standard Digital na iko verified huko Facebook, ambapo siku 6 zilizopita waliweka ujumbe ambao unasomeka kwamba Zuchu shared,
When I'm with you, that's how I do.
yaani wakiwa wanamaanisha kwamba Zuchu ameposti au amezungumza kwamba, na haya ni maneno ambayo yameandikwa hapa kwa Kiingereza, na ndio maana watu wengi sana wamehisi kwamba huu ni ukurasa ambao unaokuwa operated na mtu kutoka huko Kenya, ambapo hapa ameandika kwamba Zuchu shared I cannot do collab with Kenyans because hawana heshima hata kidogo. Yaani huu ukurasa wameandika hivyo kwamba Zuchu shared I cannot do collab with Kenyans because hawana heshima hata kidogo, which hizi habari ni za uongo na imebidi WCB page, official WCB page pamoja na page fan base ya Zuchu wakanusha hizo habari haraka sana. So kilichoandikwa, nataka niendelee hapa kusoma, ni kwamba wameandika kwamba Zuchu shared I cannot do collabo with Kenyans because hawana heshima hata kidogo, wamemdharau rais wetu na kumkejeli vibaya sana, lazima waombe msamaha ndio twende njia moja na wao, lakini sasa hivi nimekataa ha, la hasha.
I wanna see the world.
Sasa hizo habari zimekuja kukanushwa na WCB Wasafi pamoja na Good People Gang ambayo ni page ya fanbase ya Zuchu. Wameandika kabisa kwamba hiyo ni fake news. Kwa hiyo hizo habari hazina ukweli wowote. Na ni mtu tu ameamua ripoti hiyo habari kupitia mitandao tofauti tofauti ikiwemo huko Facebook. Na ukitazama tu hiyo posti inaonyesha kabisa kwamba imepata comment takriban 1300 ikiwa na share 11 na like 1100 ndani ya siku 6. Which means kwamba hii inaonyesha jinsi gani ambavyo imegusa hisia za watu wengi sana, na huenda Wakenya hawakupendezwa kabisa na hiyo post. Sasa ukizingatia kwamba hivi karibuni ni kwamba Zuchu anaelekea Kenya kwa ajili ya kwenda kufanya show, imebidi WCB waweke clear kwamba hii habari si ya kweli, isije kaleta ukakasi wa aina yoyote ile kwa kitu ambacho Zuchu anaenda kufanya huko Kenya.
Pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna
Na hapa bwana, page ya Wasafi wameandika kwamba we have seen a post making rounds online claiming Zuchu said she won't work with Kenyan artist. That information is completely false. Wameandika kwa Kiingereza hapo ili Wakenya tuweze kuelewana vizuri kabisa. Kwa Kwa maana yake ni kwamba kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili hapo walichokiandika ni kwamba tumeona posti ambayo inasambaa mitandaoni ikiwa inadai kwamba Zuchu amezungumza kwamba hawezi kufanya collaboration au kushirikiana na msanii kutoka Kenya. Hizo habari ni za uongo.
The long road we crave for a ray of sunshine.
Lakini pia vile vile wakaendelea kusema kwamba Zuchu has so much respect for all Kenyans musicians and Kenya as and has always been one of the strongest markets. She deeply value the love she received from Kenya fans and the creative bond she shares with artists across the border.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run.
Naam, hiyo inamaanisha kwamba Zuchu bwana ana heshima kubwa sana na wasanii wa mziki kutoka Kenya, lakini pia vile vile amekuwa kila siku amekuwa akiliheshimu soko la mziki la huko nchini Kenya, na pia vile vile ana heshima kubwa na anaelewa jinsi gani ambavyo Kenya imekuwa na thamani au amekuwa akipokea thamani kubwa sana ya ubunifu pamoja na ushirikiano kutoka Kenya na wasanii wa nchini humo. Akaendelea hapa wakaendelea Wasafi kuelezea kwamba she has never made such a statement. It doesn't go against anything she stands for. Please do not believe or spread fake stories meant to create deviation divisions, sorry. So hapa wakiwa wanamaanisha kwamba Bibi Zuchu hajawahi kuzungumzia wala kulizungumza swala hilo kwamba hicho kilichoandikwa kwa mitandaoni hakina ukweli wowote, na inatakiwa watu waache kusambaza habari za uongo ambazo zinaweza zikasababisha kugawanyika kwa watu. Wakaendelea hapa kusema kwamba Zuchu remain committed to make music that unites people, not separate them. Wakiwa wanamaanisha kwamba Zuchu amejikomiti kuendelea kutengeneza wimbo ambao utawakusanya watu pamoja na sio kuwatawanyisha. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba uongozi wa lebo ya WCB umekanusha taarifa zilizokuwa zikiendelea kusambaa kwa kasi kuwa msanii Zuchu amekataa kufanya kazi na wasanii wa Kenya kisa rais wa Kenya baadhi kisa baadhi ya watu kusema vibaya kumuhusu rais wa Tanzania kwenye mitandao ya kijamii. So it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hiyo habari imekanushwa kwamba haina ukweli wowote. Kwa hiyo kwa Wakenya ambao walikuwa wanadhania kwamba Zuchu amezungumza hivyo kwamba hawezi kufanya collaboration na Wakenya, hujue kabisa kwamba umebelieve fake story au fake news.
And like you, I wanna see the world.
Lakini tukirudi kwenye point ni kwamba hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu ya Trend TV ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.